Hizi mpirani. Unakuja mpirani huoni yale mambo ya Uyanga na Usimba when it comes kwenye national team, kwamba akizima Nyoni au akikosea Nyoni, yani uwanja unashangilia upande wa huku, akikosea Yondan anashangilia upande wa huku. Siku hizi hilo alipo. Limenifurahisha sana juzi wakati wa mistake aliyoifanya Kelvin Yondan ya bahati mbaya kabisa kabisa, ambayo hata mabeki wakubwa duniani, yule mchezaji bora wa dunia anaitwa nani siku hizi, sio ana jina baya baya hivi, simpendi kweli. Juzi alitoa assist. Alitoa assist. Makosa mabeki wanafanya duniani, aliassist goli la kwanza sio la pili na Napoli. Kwa hiyo makosa wanafanya madefenders, lakini angalia Yondan akaonyesha kuomba radhi, uwanja mzima upande ambao ule ule wa washabiki, ile ilinivutia sana, ni kuiendeleza hiyo kwamba tusiangalie huyu ni mchezaji wa Yanga, huyu ni mchezaji wa Simba, huyu ni mchezaji wa Azam. Mimi nikwambie, mimi naenda uwanjani kwa mfano, ukiniambia naenda kumwangalia mchezaji gani kwa timu ya taifa, ukiacha timu yenyewe, mimi naenda kumwangalia Sure Boy. Yes, mimi naenda kumwangalia Sure Boy, yani ananipa raha tu kauzima, mara kaupaka rangi hivi, ndio raha yangu. Lakini sio mchezaji wa Simba na mimi msemaji wa Simba. Pale naenda kuiangalia taifa langu, naenda kuangalia wachezaji wangu, naenda kuangalia nchi yangu. Kwa hiyo niwaombe vyombo vya habari, hii dhana ambayo tushaanza kuiondoa tuifute kabisa sasa hivi. Tuifute kabisa. Ni kitu ambacho katibu kilikuwa kinaikosti sana nchi yetu. Yaani inapokuja timu ya taifa mtu anaanza kuangalia Yanga wangapi, Simba wangapi, Coast wangapi. Siku hizi hakuna hilo. Kwanza naitafutika. Mimi nakuhakikishieni baada ya miaka 2 ijayo national team ikitajwa hakutakuwa na Yanga wala Simba. Wachezaji wote, huyu yuko Genk, huyu yuko Sampdoria, huyu yuko Norwich, itafika tu. Na kuhakikisheni itafika tu. Yaani kipindi kifupi tu kijacho, kama Mungu akatujalia, kwenye mashindano ya CHAN. Wanasema Waingereza, no research, no data, you have no right to speak. Wachezaji wengi waliokwenda ligi ya Ufaransa na Ubelgiji waliosajiliwa 2018, 2016 mpaka 2019, wengi walionekana katika CHAN. Sio mashindano mengine yote ya Afrika. Yaani wengi walionekana kwenye CHAN. Halafu ya pili ni youth ya under 17, sio under 20. Wachezaji wengi, mawakala wengi waliochukua kwenye hizo tournaments mbili. Maana yake nini? Maana yake sisi tukifuzu CHAN lazima kuna wachezaji watauzwa. Tukishakuwa na namba kubwa ya wachezaji professional wacheza Europe, maana yake sasa tutakuwa tushughuliki na wachezaji. Tukiita timu hapa labda hiyo mashindano ya CHAN, likiitwa timu la taifa hapa 18 wacheza professional Europe. Inawezekana. Lakini lazima twende tukashinde mechi na Sudan. Na katibu, mechi hiyo sio kushinda tu kwa margin ya goli moja, hapana. Tuwapige wale. Hizi nilikuwa mtania Shiboub, naambia wewe bana, sikiliza. Wewe usije mpirani kwa sababu wewe ni Msudani. Hiyo mechi mimi habari ya usimba wako na mimi usimba wangu tunauweka pembeni. Tunakwenda kuzungumzia nchi. Wewe Msudani namtania, wewe Msudani mimi Mtanzania. Akanitania tuwafunga, nikamwambia haiwezekani. Tumeshaweka dau mimi na Shiboub 500,000 kwa 500,000. Sasa hiyo dau kina Mkudo imeshuhudia wote kwenye group. Nikamwambia sasa ole wenu nyinyi, 500,000 yangu mtailipa. Kwa hiyo na nyinyi tuwaombe wa Tanzania, twendeni tukashinde kwa maji na goli 3-2. Na Mungu ajalie hiyo endelee huko Sudani, endelee hivi hivi, CAF waitoe mechi Khartoum wailete Kenya, Uganda. Tumalizane nao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni.